Okay, karibu katika final episode. Mwamba Himyang tayari alikuwa amepokea mlongola mzito kutokea kwa mama yake. Sasa Mwamba alikuwa ameandaa party, lakini baadaye akajifikiria akaona mwalike tu rafiki yake EJ ambaye ana hali ngumu sana kimaisha kama yeye. Hasa walipokuwa wamechakata mawazo, wakafikiria kuanzisha kagimgawa fulani hivi ambapo watakuwa wanauza kahawa. Lakini katikati ya mjadala wao, ghafla tu baba yao akaweza kujitokeza, akauliza, nyinyi mnajadili nini? Wakasema tunajadili kuhusiana na kuanzisha mgahawa. Tunaona kwamba maisha ni magumu, mwenzetu kidogo Hiju maisha yake ni mazuri kwa sababu ana biashara ya nguo, lakini sisi kila siku maisha yetu ya kukaa tu nyumbani hayana maana. Na wakasema kwamba kwa kuwa Junki ana uzoefu sana na masuala ya biashara ya mgahawa, basi watamwalika yeye awe msimamizi mkuu. Mzee akasema swala sio kumwalika wala sio swala kufungua, swala ni moja tu, hizo pesa mmezitolea wapi? Kumbuke mzee ametoka kwenye majanga hivi karibuni, mke wake alimkombea hela zake kama bilioni 300 hivi, na hawa watoto ndio walikuwa wanashabikia sana kwamba babao ampe mamao pesa, la si hivyo mamao akielekea mahakamani kesi itakuwa ngumu. Sasa leo anaona watoto wake wanafikiria kuanzisha migahawa, hizi pesa wamezitolea wapi hizi pesa? Lakini wakajikuta wanabishana tu hata pasipo ukomo. Basi moja kwa moja mzee akaamua kuondoka, na wenyewe wakiwa wanaondoka wakiwa kwenye gari wakawa wanasema, kwa nini tusimshawishi baba naye atie mkono wake katika uwekezaji katika ofisi yetu? Baba akiwekeza, Mwamba Hiju lazima naye atawekeza, kwa hiyo itakuwa ni biashara ya familia nzima. Mnaonaje tu tunapata pesa kwa upamoja wetu wote? Lakini ile wamefika tu nyumbani wakapokea simu kutokea kwa Mwamba Hiju akisema kwamba watalifikiria swala hilo kama watawekeza ama hawatowekeza, lakini wanaomba muda kidogo. Baadaye hii issue ilivyoingia katika masuala ya familia, wakawa wamebadilisha mpaka biashara, kwamba biashara hiyo itatakiwa kuwa kubwa sana, kwa hiyo uwekezaji utatakiwa kuwa mkubwa, na mjadala ukawa kila familia itoe milioni 100. Sasa Mwamba Imyang, si unajua kwamba pesa zake zote za pensheni mke wake ndo alizichukua, ndo amezishika. Akaenda kumwambia mke wangu, nahitaji kama milioni 100, ni za muhimu sana. Mke wake kwanza kusikia milioni 100 mpaka akaanguka chini na akaangusha mayai. Mke wake akaanza kusema kwa hiyo unaona wewe milioni 100 ni kitu kirahisi tu sana kutoa toa tu, yaani unatoa tu milioni 100, si ndio? Mke wake akasema kama unipi sababu hiyo pesa milioni 100 wala sikupatii. Sasa huku upande wa pili Mwamba naye Hijei anawaza anamwambiaje mke wake aweze kumpatia milioni kama 100. Kumbuka hao wote wawili pesa zao za pensheni walichukuaga wake zao, ndo wanaozihifadhi na ndio wanaoendesha maisha katika familia. Mke wa Mwamba Hijei yeye alieleza wazi tu akasema, mimi hapana, siwezi nikakupatia milioni 100, naomba tulale. Basi bwana mwanaume akaanza kutandika kitanda alale aipokee siku ya kesho. Mke wake anakataga kilaini tu. Ikabidi Mwamba Hijei arushie mpira sasa kwa baba, akasema unajua na baba pia atawekeza katika hii biashara, sijui atajisikiaje pindi itakapomwambia wewe umegoma. Lakini pia jambo la pili, Mwamba Himian amesema kama tusipofungua biashara hii basi atakwenda kunywa sumu, bora afe tu, kwa sababu hana umuhimu wowote wa kuendelea kukaa duniani akiwa hana pesa. Lakini mke wake akasema unajua kifo ni ibada, kwa hiyo anakoelekea wote sisi tutakwenda kuelekea, ila kama yeye ameamua kujipeleka sio mbaya, sisi tutakwenda kwa hiari ya Mungu. Mwamba huku Himian naye upande wake wa pili bana, mke wake kakataa, jamaa kanuna tu kajilazia chini pale. Lakini mke wake akamwambia, mme wangu usiwe na mawazo, nitakupeleka kwenye trip basi moja, angalau uweke akili yako sawa baada ya msongo mzito wa mawazo niliyokupatia. Hapo hapo Mwamba akakurupuka akasema, hiyo pesa ambayo unataka tukaitumie kwenda kufanya matembezi, naomba mimi unipatie, hata kama itakuwa ni ndogo, nikatoe hiyo hiyo, ili mradi tu ndugu zangu watanielewa, ila lengo langu na nia yangu iweze kuonekanika kwamba kweli na lengo la kufungua huo mgahawa. Mke wake akasema kama hiyo pesa itatumika kufungua mgahawa, hapana. Akajilaza zake. Mwamba akafoka sana, yaani wewe mwanamke usapoti kabisa ndoto zangu, hata siku moja huna sapoti kabisa kwangu. Hata siku ya leo mke wa Mwamba HJ alikuwa anampatia mtoto wao wa kiume kama milioni 30 hivi, akawa anamwambia mwanangu, akatumie hiyo hapo ufanye maandalizi kwa ajili ya ndoa yako. Lakini Mwamba Sanki akasema, mama, mimi siko tayari kupokea pesa yenu kwa sasa, naomba hiyo pesa mkaitumie kufurahia maisha na baba. Lakini mama alijisikia huzuni kidogo, akasema mwanangu, inawezekana kipato chetu kisiwe kikubwa kama cha kwenu, lakini katika namna hiyo hiyo pokea kiwango chetu. Katika harusi yako ni lazima mkono wetu uhusike pia. Lakini Mwamba bado akawa amekataa, akasema mama, hata nikitoa pesa mfukoni mwangu bado ina baraka zako, kwa sababu hakuna pesa niliyoipata bila kupitia mkono wako. Basi baba mtu akasema sawa, tumekuelewa. Akawa anazichukua zile pesa, babake akampiga kamkono, akamwambia we, nakujua lengo lako la kuchukua hizo pesa, rudisha hapa. Basi wote walioshindwa siku ya kesho akakutana Hijei na Mwamba Himyang, wakaanza kusema ese, mke wangu amekataa, na huyu mwingine anasema mke wangu amekataa. Yani hawa wake zetu sijui bana wana shida gani hao. Mwamba Hijei akasema kaka, tuache bana huo mchakato wa kubishana bishana na wanawake, si tuendelee kuishi, wao si wanataka tuendelee kuishi tu, mambo yaende hivyo hivyo, basi haina shida. Lakini Mwamba Himyang akasema hakuna kujionesha udhaifu kwa wanawake, tutabishana mpaka siku ya kuingia kaburini, tutakuwa tunaendelea kubishana. Sasa bwana, huku nyumbani mke wa Mwamba Hijei na mke wa Mwamba Himian walikuwa wamekutana, wakawa wanajadili juu ya pesa ambazo waume zao walikuwa wameweza kuwaomba. Wakawa wanasema nini, pesa nyingi sana, alafu wakafanya biashara ya mgahawa.
Ambayo hata hawana uzoefu nayo. Eti wanasema watamtegemea Jankyo ambaye ndo mzoefu. Watajuaje? Hawa bwana hawapati hata sumni. Kwanza inaonekana hawako serious. Wakizipata hawa tutajuta. Hasa wakati mke wa Mwamba Himian anarudi nyumbani, ndo alikuja kumuona mme wake akiwa ananunua katoni za bia. Akasema, Mungu wangu, yani mme wangu ndo anakwenda kuwa mlevi kiasi hiki, sijui itakuwaje sasa. Lakini ile time mume wake amerudi nyumbani, mke wake akaanza kushauti, akasema, mume wangu nimekubali, lakini sasa kwa nini umeamua kuwa mlevi kiasi hicho? Mume akasema, ah, fresh, kama umekubali mimi sina haja ya kuwa mlevi kwa sababu nilikuwa nataka kuondoa mawazo. Lakini kumbe hata huku upande wa pili kwa Mwamba Hijay, naye mke wake alikuwa amekubali kumpatia hiyo milioni 100. Kwa hiyo pande zote mbili zilikuwa zimekubali kutoa milioni 100 100. Miamba waliposikia kwamba wake zao wamekubali kutoa zile pesa, jamaa walichanganyikiwa sana, wakapanda magari na wakapakia wake zao moja kwa moja kuelekea benki ili waweze kutoa hizo pesa. Kweli pesa zilitolewa benki. Sasa kwenye kukabidhiwa bana, unatakiwa upige magoti upokee, afu useme naomba pesa. Na Mwamba Hijay kwa hizo dharau ambazo mke wake alikuwa anamuonesha wakati wa kumkabidhi pesa zilikuwa zimemkera sana. Akasema, hivi kwa nini tusiahirishe hata kufungua huo mgahawa? Hizi pesa tuanze kuzitumia kwa matumizi yetu binafsi. Unajua tunaweza kuzitumia mpaka tukaja kufa. Lakini Mwamba Himiang licha ya kwamba ndo anatamaa sana na pesa huyo Mwamba, ila akasema hapana mwanangu, tumejitahidi kuwabembeleza wake zetu wametupatia hizo pesa, alafu tuzitumie vibaya, hatutokuja kupata pesa zozote maisha yetu yote nakwambia. Sasa wakajadili wakafikia mwafaka kwamba hizo pesa wanatakiwa sasa kuziunganisha pamoja na ya baba pamoja na Mwamba Ijuu, na kisha wakaende kufungua hiyo biashara. Sasa hilo wameelekea kwa baba, hawakuamini macho yao. Mzee akawa anasema eti hataki kufanya hiyo biashara, lakini yeye kwa umri umeenda, alafu hawezi kabisa kuamini hawa vijana watakuja kumdhulumu tu na kumtapeli. Ila akasema hiyo pesa mimi nitawapatia, lakini ili muwe serious na biashara, jambo moja tu nalihitaji kutoka kwenu. Kitu cha kwanza, mtaweka nyumba zenu bondi, alafu mimi nitawazima hiyo pesa, na mtakuwa mnarudisha kila mwisho wa mwezi na riba sawa sawa na ya benki vile vile. Yani mkishindwa kunilipa pesa yangu mpaka ikaisha, basi bana mimi nachukua nyumba zenu, nitajua wapi kwa kuziuzia. Mwamba EJ akaanza kusema bana, mbona tunaingiza matatizoni bana. Lakini Mwamba Himiang akampigia simu akasema, mwanangu tusikate tamaa, hiyo ndio biashara. Kama kweli tumezamilia kwenda kufanya biashara, tukafanya biashara tuwe serious, tulipe hela ya baba, tuendelee kupata faida. Alafu sio kwamba mzee hatupendi, mzee anataka tuwe serious ili tukizingua nyumba zetu tunazipoteza, kwa sababu kama tusipokuwa na kitu ambacho kinatushinikiza kuzilinda hizo mali tutazitumia vibaya. Sasa Mwamba EJ akaanza kumwambia mke wake kwamba kaongee na baba basi aturahisishie masharti, lakini mke wake akasema masharti ya baba hayo hayo, nyumba ndio iwekwe zamana. Na mzee akawa amewapigia simu akasema pesa hizo mnachukua mchukui? Wakasema ah, mzee tunachukua bana, tunachukua, tunakuja kesho mapema na alfajiri. Basi bana walielekea kwa mzee kwenda kuchukua hizo pesa. Ilikuwa kama masihara hivi, ni mwaka mmoja umepita kutoka walipoweza kukabidhiwa zile pesa. Huwezi kuamini, biashara ilienda vizuri sana mpaka mzee baba mwenyewe akawa anajivunia watoto wake kwamba kumbe wako serious sana pindi wakiwa wanasimamiwa vizuri. Hasa kama unavyojua rafiki yangu, biashara huwa haisimamagi tu wakati wote, inanyoka inanyoka inanyoka. Kuna kipindi ambapo biashara inapitia mazonge, yani inaenda vibaya kidogo. Sasa Mwamba Hijay pamoja na Himian walipogundua biashara yao imeyumba kidogo bana, wakataka kukata tamaa tu watoe mitaji yao. Lakini Mwamba hii juu akawafokea sana, akasema nyinyi ni wapumbavu, nyinyi mnataka biashara kila siku mwe mnaingiza faida. Kuna vipindi ambavyo biashara itakuwa haiendi vizuri, lakini kuna kipindi ambacho biashara itakuwa inaenda vizuri. Hivyo ndio biashara inavyoenda. Sione mimi nafanya biashara ya nguo, ndivyo ilivyo. Hata mimi mwenyewe kuna vipindi ambavyo biashara inanoga sana, lakini kuna vipindi ambavyo biashara pia inakopa inasinzia. Hivyo ndivyo biashara inavyoenda wazee. Basi mishale ya usiku wakiwa wamekaa pamoja kama familia, mzee baba alikuwa anawatazama tu watoto wake, anagundua kwamba Mwamba Hijay pamoja na Himian ni kama wana huzuni sana, na huu huzuni utakuwa umesababishwa na biashara. Akawaita nje, wakatoka kidogo hapo. Kwanza akawapiga miguuni kama kawaida yake mzee, hanaga kabisa kuzungumza bila kichapo. Alafu mzee baba akasema, maisha ya biashara ni tofauti na vile ambavyo mnafikiria. Nyie mlikuwa katika ajira, kila mwisho wa mwezi mlikuwa mnapata mshahara ule ule ama unaongezeka, lakini biashara ni tofauti na hivyo ambavyo mnafikiria. Maisha ya biashara yanataka uvumilivu. Maisha ya biashara yanataka kutambua kwamba kuna vipindi vya high season, yani vipindi vya wateja wengi, na vipindi vya low season, yani kipindi ambapo wateja ni wachache, na hali hiyo inatokea kwenye biashara. Sasa inapokuwa kipindi cha low season, inatakiwa kipindi cha high season kikukumbushe kwamba kuna kipindi pesa itakuwa ndogo. Sasa kipindi kile cha high season ndio kipindi kizuri cha kutumia kufanya bajeti vizuri. Katika biashara, pesa nyingi isikuchanganye kufanya matumizi yasiyokuwa ya lazima. Matumizi yako yaende kama kawaida, kwa sababu kuna kipindi ambapo pesa hiyo nyingi itakuja kukusaidia kipindi ambapo pesa yako ni ndogo. Na mzee akasema, na hayo yote ni makosa ya nyie kuto kuwekeza kipindi ambapo mlikuwa mupo katika ajira. Kama mngelikuwa mna uzoefu wa kuwekeza kipindi hicho, huenda mpaka dakika hii mngekuwa na maisha mazuri. Mtazameni mdogo wenu wa mwisho Ijuu, yeye alipokuwa katika ajira aliendelea kuwekeza mpaka dakika hii biashara yake anaenda vizuri. Hata ukimshtua hapo kamhitaji milioni 1 milioni 2 anakupatia bila shida yoyote. Kwa sababu gani? Alitambua wakati sahihi wa uwekezaji. Na mpaka kufikia hapo ndo ikawa mwisho wa tamthilia yetu nzuri ambayo kina ufupi ni kama imetufundisha sana maisha ya ndoa na maisha ya masuala ya kimaisha. Ukumbuke kwamba katika maisha yote ambayo yamezungumzwa ndani ya hii movie yana ukweli sana ndani yake, na ndio maana Sisi kama PVP Media Max tunakwambia kwamba hivi unajua kuwa PVP Media Max katika kitengo chake cha IT wanatoa huduma ya kuuza chaneli za YouTube ambazo zimekuzwa na PVP Media Max, lakini pia wanatoa huduma ya kukuza chaneli kutokea subscriber 0 mpaka subscriber 1000 ndani ya siku moja tu. Alafu ile changamoto inayowatesa wengi kufikisha masaa 4000, basi changamoto hiyo inatatuliwa ndani ya siku 2 tu, kama tu ukishirikiana na PVP Media Max. Mamia ya watu wameshashtukia mchongo na watu wanatengeneza mkwanja mzito. Kama hujui utafungua channel ya YouTube na uelewi nini cha kwenda kufanya, tunafundisha namna ya kutumia AI, yaani video ambazo unatengeneza wewe mwenyewe pasipo hata kuweka sauti yako wala picha. Hizi video zinajitengeneza zenyewe kwa kutumia maandishi tu.
Nilidhani radi inagonga juu ya paa mpaka niliposikia ikigonga chini ya ardhi. Na pale kwenye maji ya barabarani, kitu kilining'inia kama kamba, lakini kilikuwa ni ngozi ya nyoka, imeandikwa jina langu. Kuanzia siku hiyo, pesa zilianza kutoka sehemu ambayo haiwezi kutoka pesa, kaburini.
Tu. Mbona hii ni zaidi ya ofa? Yaani unajifungulia akaunti ya YouTube, baada ya hapo inakuzwa mpaka kufikia vigezo ndani ya siku moja, kisha baada ya siku 2 inatimiza masaa, siku ya tatu unafundishwa namna ya kutengeneza content. Alafu kilaini tu ukiwa nyumbani unatengeneza mkwanja mzito. We bwana we, upewe nini? PVP Media Max ni zaidi ya burudani na ni zaidi ya ajira. WhatsApp katika namba yetu ya simu ni 0622113984. Huduma zetu ni gharama nafuu kabisa. Kwa shilingi 100,000 tu unatengenezewa channel na kukuziwa. Kumbuka, ofa hii itakapoisha gharama itakuwa kubwa zaidi. Wahi sasa, ipatia huduma yako, tengeneza ajira yako binafsi.